Mwanamume mmoja anayedaiwa kuchapisha habari katika mtandao wa kijamii zikidai kuwa waziri wa usalama wa taifa Fred Matiangi alikuwa amelazwa katika chumba cha wagonjwa mahututi baada ya kupatikana kuwa na virusi vya corona atazuiliwa kwa siku 2 zaidi akisubiri kukamilishwa kwa uchunguzi. Hakimu mkuu Martha Mutuku aliagiza upande wa mashtaka kukamilisha uchunguzi kwa siku 2 na kumwasilisha mshtakiwa mahakamani siku ya Jumatano.
Isaac Kibet Yego ambaye alikamatwa mwishoni mwa juma katika eneo la Ngeria katika kaunti ya Uasin Gishu alifikishwa mahakamani leo kwa madai ya kuchapisha habari zilizodai kuwa waziri wa usalama wa taifa Fred Matiangi alikuwa amelazwa hospitalini baada ya kupimwa na kupatikana kuwa na virusi vya ugonjwa wa COVID-19. Upande wa mashtaka ulikuwa umewasilisha ombi la kutaka mshtakiwa kusalia korokoroni kwa siku 14 ukihofia kwamba iwapo mshtakiwa angeachiliwa huru angevuruga uchunguzi wa polisi.
He's likely to access the Twitter and Facebook accounts. And since he's the person responsible and in charge of that, as we are stating, he's likely to interfere with the evidence, as well as even the witnesses.
Upande wa utetezi ulipinga ombi hilo ukisema kuwa lilikuwa likikiuka haki za mshtakiwa.
Person or the respondent here has the right to be released on bail or bond on reasonable conditions, Your Honor, that the court deems fit.
Hakimu mkuu Martha Mutuku aliagiza upande wa mashtaka kukamilisha uchunguzi kwa muda wa siku 2 huku mshtakiwa akizuiliwa katika kituo cha polisi cha Muthaiga kwa siku 2.
I do find that 2 days are sufficient to complete the investigations on the nature of the charges that the respondent is likely to be charged with, and I'll only lie the application to the extent that the respondent shall be held at Muthaiga Police Station for a period of 2 days to enable the investigating officer to complete his investigations.
Wakati huo huo, washtakiwa watatu wanaotuhumiwa kumuua Sheila Murage ambaye mwili wake ulipatikana katika bustani ya maua katika eneo la Kilimani jijini Nairobi wameachiliwa kwa dhamana ya shilingi 50,000 na bondi mbadala ya shilingi 100,000. Wawili kati ya washukiwa hao, Christine Awor Aluoch na Clea Chepkoech Ngeno, walikuwa wameachiliwa kwa dhamana, huku mshukiwa mwingine Shem Lwanga Mangula akizuiliwa rumande ili kufanyiwa uchunguzi wa DNA. Washukiwa hao hata hivyo watahitajika kujiwasilisha katika kituo cha polisi cha Kilimani kila siku ya Jumatatu.
With the release and reduction of bond terms.
Maiti ya Sheila Murage ilipatikana siku ya Ijumaa saa kadhaa baada ya kusemekana alikuwa akijiburudisha na marafiki. Na kitendawili hiki cha kifo cha Sheila Murage sasa kipo mikononi mwa wachunguzi ambao hivi sasa wamepewa takriban mwezi mmoja ili kuweza kuchunguza na kuandaa ripoti, huku kesi hii ikitarajiwa kusikizwa tarehe 28 mwezi Agosti. Nikiripotia Darubini ya Channel 1, jina langu ni Sarafina Robi.